Ukiipima tu ile profile yake ni heavy, yani Mzize ana sifa nyingi za kuwa mshambuliaji mzuri, na kwa age yake na nguvu alizonazo, na bahati nzuri hajatumika sana kwenye ligi misimu miwili tu na nusu, na kumekuwa na rumors hapa, anatajwa sana na kuhitajika na baadhi ya mataifa ambayo ni makubwa kimpira kulinganisha na sisi. Inawezekana kwangu mimi nikaona kama inakuja ofa nzuri, inawezekana hii ikawa ni right time ya Mzize sasa kuondoka nje ya Tanzania na kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Tunajua jinsi gani ambavyo inakuwa nzuri hii kwa wachezaji. Angalia baadhi ya wachezaji ambao wameondoka Tanzania wameenda baadhi ya mataifa, jinsi ambavyo wamedevelop game zao. Kipindi kile Simon wa Yanga na Simon ambaye alienda Morocco, mchezaji gani ambaye ametoka Tanzania na game yake imepanda sana nje ya Tanzania? Angalia hata Mwalimu kwenye ile game ambayo aliingia dhidi ya Morocco, unaona game yake ilikuwa imedevelop, kuna kitu ambacho anakipata Wydad,
Well, hata nanilio nani Mirosh.
Mirosh Novatus. Kwa hawa wachezaji wakitoka akienda kwenye baadhi ya mataifa huwa wanaimarika sana. Hamza naye alivyotoka hapa akaenda South Africa amerudi, unamwona jinsi ambavyo alivyokuwa. Kwa hiyo hata kwa Mzize kama inakuja ofa nzuri, nafikiri ni right time yeye kutoka nje ya Tanzania, ukiangalia pia na umri wake na hajatumika sana. Kwa hiyo kama inakuja ofa nzuri, nafikiri ni time ya yeye sasa kuangalia changamoto nyingine nje ya Tanzania.